Mheshimiwa Waziri, kitongoji hiki ni cha asili. Kitongoji hiki kimeanzishwa kabla ya uhuru wa nchi hii. Kitongoji kina mashamba, kitongoji kina mazao mbalimbali, kitongoji kina mikorosho, kina miembe, kitongoji kina makaburi ya kuzikia. Mheshimiwa, kitongoji chetu kilikuwa hakina shida wala hakina ugomvi na mtu, lakini ilipofika 2016 kitongoji hiki kimevamiwa na wafugaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nchini. Hapo ndipo ilipoanza kutokea shida. Ukienda kulima unapigwa, ukienda kuokota korosho unapigwa, kina mama ukienda kuokota kuni wanapigwa, na cha ajabu kabisa hata ukienda kuzika unapigwa. Mheshimiwa, hiki ni kilio. Katika kupigwa sana, wengine wamekimbilia Segerea, wengine wamekimbilia maeneo mbalimbali, lakini wengine kundi kubwa limebaki hapa Mlandizi, limebaki hapa Mbala. Mheshimiwa Waziri, tukuombe sana katika eneo hili, wewe ndiye mwenye mamlaka uliyopewa na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa, mimi naamini sana niliposikia waziri wa ardhi anakuja nimefarijika sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mgogoro, mimi nafikiri mgogoro wa Pingo na Chamakweza ni wa kujitakia, kwa sababu tulisimamisha kesi, tukaja kukaa na Mlongo, tukapitisha taratibu kama sheria za ardhi ya namba 5 inaposema. Tumemaliza na kamati zote, tumepiga nao picha, tumeondoka. Tukasema sasa tuache kesi kwa kuwa mgogoro huu umeondoka. Lakini Chamakweza imekuwa kama shamba la bibi. Wanakubali kwanza wapate kipande, wakishamaliza wanaenda kukaa, wanaanzisha tena ili wachukue kipande tena. Lakini mpaka tunalalamika kuna vitu ambazo havihitaji, ndio maana sisi tunaitwa maporipori. Tuna vitu ambazo tuko nazo mashambani ambaye ndio rasilimali yetu, hatuna kazi kitu kingine tunachokifanya. Na Tanzania inasifika kwa ng'ombe wengi. Sasa kama hao ng'ombe hawana ardhi watafugwa wapi?
Tunacholilia sisi hapa, wanauza maeneo yetu, makaburi yanauzwa, yanasikitisha na uchungu. Kwa nini wauze maeneo yetu? Wao wafuge na mifugo yao, sio wauze maeneo yetu. Ukienda uone maeneo yetu yameuzwa.
Mgogoro huu umeendelea kwa muda kwa kweli ni mrefu, hadi sisi kijiji cha Chamakweza tulipeleka kesi mahakamani. Mipaka ipo inatambuliwa, basi tu ni kundi dogo lenye maslahi ya kuuza ardhi ndio wanaokataa ardhi. Ukaja juzi hii nani ya anwani ya makazi, wenzetu wamegoma, kila wakifanya sijui vipimo vile vinaonyesha hii ni Chamakweza. Mkurugenzi ni shahidi yangu, tulifanya vikao huko maporini, watu wanatoka kama 50 kwenda kuvyeka maeneo ya wafugaji wakidai maeneo ya babu zao, lakini na sisi tulitolewa huko kwa mababu zetu tukaletwa kijiji cha Chamakweza. Sisi ni wananchi wa Tanzania, tuna haki. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, uzuri kuna maandishi na kuna picha ya pamoja, tunaomba utusikilize kwa makini sana, kana kwamba na sisi ni Watanzania kama wengine. Nashukuru.
Kijiji hiki kimeanza mwaka gani hapa Chamakweza? Na nyaraka serikalini zipo. Pamoja wakija hapa watu mtasema, mtatoa nakala zenu, lakini nyaraka serikalini zipo kwamba Chamakweza ilianza mwaka gani. Na tukumbuke nchi yetu ilikuwa na operation vijiji. Tujue wakati Chamakweza inaanzishwa vijiji gani vingine vilianzishwa, kwa sababu kwa namna yoyote taifa letu lilipata uhuru mwaka 1961 na operation vijiji ilikuja miaka ya 70. Kwa lazima huo mwaka 61 watu walikuwa wanaishi maeneo yote na kila mtu alikuwa anaishi eneo lake na majina yalikuwepo na vitu vingine.
Kwa hiyo kwamba kulikuwa na operation vijiji, hakuna hapa anayepinga kwamba kulikuwa na operation vijiji. Sasa wakija wataalamu wangu wataniambia ilipofanyika operation vijiji, vijiji vya ujamaa vilivyoanzishwa ni vipi hapa Chalinze. Kama Chamakweza kilikuwepo tutajua. Kwa tumechukua muda mrefu kujaribu kuwasikia kila mtu na baadaye kuja kuleta timu ya wataalamu, na mimi mwenyewe nitatafuta nafasi, nitarudi. Kama sio timu itatoa taarifa, nitarudi mimi mwenyewe. Sababu kwa hali hii nikisema aje mtu yeyote hapa, inawezekana ikawa anachokisoma kaonekana sio cha kwake, amekitunga. Kwa timu ikitoka hapa itaniletea taarifa, na mkuu wa mkoa umesema Mipwani hapa sio mara ya kwanza kuja, na nimesema kazi hii ambayo amenikasimia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nimeamua mimi sio kazi ya kukaa ofisini, ni kazi ya kuja kusikiliza watu na kuona kwa macho yangu kazi inayofanyika huku chini, ili tunapofanya kazi ya kutoa haki kwenye ardhi, sababu ardhi ndiyo maisha. Kilimo ni kwenye ardhi, makazi ni kwenye ardhi, na maisha yote ni kwenye ardhi. Naamini timu hii ikimaliza kazi yake nitakuja mimi mwenyewe ili tuelezane, tujue eneo hili, maana hata mwenyekiti wa kijiji nimemuuliza kijiji chake na ukubwa gani, bado ni takriban. Lakini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeleta hapa fedha za mradi wa LTIP, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi, na mradi huo umekwama kuanza kwa sababu ya migogoro hii hii mlionayo hapa. Kwa moja kati ya kazi ambazo timu itayoituma itafanya ni pamoja na kuhakikisha katika mapendekezo ya kazi ya timu itayofanya ni kuhakikisha tukimaliza hapa tunatengeneza mpango wa matumizi bora ya ardhi, tunakipima kijiji hiki ili kila mtu abaki na eneo lake. Sawa sawa jamani.